Zinatambulika kwenye kumbukumbu ya TARURA ni kilomita 875 kwa manispaa yote ya Ilemela. Lakini barabara ambazo tumezifungua katika kipindi hiki nikiwa mbunge, Swila akiwa diwani na wenyeviti wetu, mpaka sasa Ilemela ina mtandao wa barabara kilomita 1920. Sasa fanya hesabu uone wananchi wa Ilemela na Ilalila ikiwepo, kwa kushirikiana na viongozi wao wameifungua kwa kiasi gani Ilemela kuweza kufikia kote walipo. Mama Samia oye! Ilemela oye! Ilemela hii ilikuwa ukitaka kwenda Nyanguge, ukitaka kwenda Kayenze unapita barabara moja. Sasa hivi tuna barabara nyingi tu. Unaweza ukaanzia kupita hapa Ilalila ukaenda zako ukatokeza hospitali ukafika Sangabuye ukaenda Kayenze. Unaweza ukapita Kahama ukatoka ukaenda Isela mpaka ukaenda kutokea Nyabugari. Unaweza ukatoka hapo ukaenda TX tumeweka lami, lakini bado unaweza ukatoka ukatokezea Kilabela pale ukaenda ukatokezea pale Igombe. CCM oye! Na barabara zote hizi nazozitaja zinakwenda kuwekewa lami. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Manake ni kwamba tumeifanya Ilemela iwe kama kakijiji, panafikika kila mahali. Na hizi ni juhudi ambazo zimefanywa na nyinyi wenyewe wananchi kwa kusaidiana na viongozi wenu, kwa sababu mtakumbuka tulipoingia madarakani tuliwashirikisha katika maeneo yenu, mlisaidia na mlifanya kazi ya kufanya kufyeka mabarabara yale na kuchimba misingi, na hatimaye barabara zingine zikaingia kwenye mtandao wa TARURA. Kwa hiyo hayo yanafanyika kwa ushirikiano. Ukitaka maendeleo lazima na wewe mkono wako uwepo. Lakini katika swala zima la elimu, ndugu zangu, nimetaja kwenye sekondari ni bilioni zaidi ya 12, elimu ya msingi ni bilioni 6 tena imefika bilioni 8 kwa sababu juzi tumepokea tena bilioni 2.4. Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuondolea adha tuliyokuwa nayo kila leo michango. Ikifika mwezi wa 9 wa 10 tunaanza kukamatana pesa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Lakini sasa hivi madarasa yanajengwa, yanawekewa madawati, yanawekewa miundombinu yote, na mwananchi unabaki kupeleka mtoto wako tu kwa kumtafutia uniform na mambo mengine. Mama Samia oye! Kama hiyo haitoshi, wakati tunaingia madarakani shule za sekondari zilikuwa chache. Kwa kipindi kifupi tumeongeza shule mpya 10. Piga makofi kwa viongozi wenu, kuanzia viongozi wa serikali za mitaa. Shule mpya zilizojengwa Igogo, nyinyi ni mashahidi. Kuna Kisundi, kuna Semba, kuna Shibula, kuna Nyamongoro, kuna Kisenga, kuna Buzuruga, kuna Kayenze, kuna Sangabuye, kuna Ibinza. Na Sangabuye inakwenda kuwa A level. Tulikuwa na A level moja tu kule Bwiru Girls, lakini sasa hivi tunakwenda na kuona nyingine ya Sangabuye. Haya yote ni maendeleo ambayo yakotaka kumfanya mwana Ilemela aweze kuwa na watoto ambao wanakwenda shule na wanasoma na wanatoka wakiwa na elimu ya kutosha. Nimpongeze sana kijana aliyeuliza swala la BBT. BBT Ilemela ipo kwa sababu walioko kule kwenye BBT kama ulivyouliza ni moja ya elimu ambayo inakwenda katika kuwanufaisha kwa swala zima la wao kuweza kujitegemea na kufanya kazi zile za shamba au za kilimo, za mifugo na mambo mengine. Kuna vijana zaidi ya 100 walitoka wa Ilemela wako kwenye hayo makundi ya BBT. BBT haina maana kwamba lazima iwe hapa. Wamekwenda kule wanafanya kazi hiyo na ardhi wamepewa kule. Lakini juzi Dr. Samia alivyokuja kukabidhi zile boti 7 katika wilaya ya Ilemela na vizimba 53 kama sikosei, ile nayo ni sehemu ya BBT. Kwa hiyo walioko ziwani nao wako katika mradi wa BBT, lakini kwenye swala la uvuvi. Mama